Yesu atahukumu kwa Qur'ani. Subiri, amekubali kwamba na Yesu naye akufanyaje?
Hakusulubiwa.
Waendelea kudiscuss jina, sisi tunamdiscuss character. He's discussing the name, we are discussing the character. That's where the difference is. I just want you to confess everything and everything tumeweka katika kamera. Leo Yusufu, wewe una bahati Jose, afadhali ungebaki kunywa kahawa kuliko uje hapo uangushe Ukristo. Islam takbir. Endelea na hadithi. Kuna haja gani wewe badala ukae kule kunywa sambusa na chai eh? Afadhali kuliko enda kwa mahadhara mchungaji unaangusha Ukristo. Na wako hapo wanakuangalia. Na Wakristo, shauri yenu. Kuna yule ambaye danganya watu wakafa, huyu naye anawapotezeni, mtachomeka. Endelea na hadithi.
He will break the cross and kill the pigs.
Aha. Unaona tena ataua nguruwe.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Those who follow you, monotheists, who worship none but Allah, superior to those who disbelieve in the oneness of Allah or disbelieve in some of his messengers, e.g. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Isa, Musa, etc., all his holy books, e.g. Torah, Injil, Quran, till the day of resurrection. Then you will return to me and will judge between you in the matters in which you used to dispute.
Asante. Ukiangalia katika hiyo aya mwalimu, chini yake kuna maelezo ambayo ni hadithi, na imesema kwamba Isa atarudi katika ulimwengu, na akirudi katika ulimwengu,
Naomba nisomewe hiyo hadithi.
Footnotes. The advent, the descent of Jesus, Nabi Isa, son of Maryam, alayhi salam. Narrated Abu Hurairah radiallahu anhu, Allah's Messenger sallallahu alayhi wa sallam said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus, son of Maryam, alayhi salam, will shortly descend amongst you, Muslims, and will judge mankind justly by the law of the Quran as a just ruler. He will break the cross and kill the pigs, and there will be no jizya, that is taxation taken from non-Muslims. Money will be abundance so that nobody will accept it. I added, if you wish, you can recite this verse of the Quran, and there is none of the people of Scripture, Jews and Christians, but must believe in him, that is Isa alayhi salam, as a message of Allah and a human being, before his Isa alayhi salam or Jew or a Christian death. And on the day of resurrection, he, Isa alayhi salam, will be a witness among them.
katika hadithi ambayo imesomwa ambayo ni refu kidogo, inasema ya kwamba Isa anarudi ulimwenguni. Kitu ambacho atakuja kufanya ni kuhukumu wanadamu na sheria ya Qur'an. Atakuja atavunja misalaba na ataua nguruwe, lakini pia hatakubali jizia. Reason ya kukataa jizia ni kwa sababu kila mtu atalazimishwa kukuwa Muislamu. Soma hapa hivi.
And there will be no jizya, that is taxation taken from non-Muslims, because money will be abundance, so that nobody will accept it.
Sasa mimi katika hii hadithi nina maswali mawili ama matatu. Kwanza, Isa anakuja, kila mtu akuwe Muislamu, na yeye anahukumu na Qurani, na nikisoma Qurani inasema hakuna kulazimishana katika dini. Kitu ya kwanza.
Hakuna kulazimishana katika dini. Kitu cha pili, Isa anakuja kuvunja misalaba na kuua nguruwe. Yaani mimi nafikiria katika dunia tunaishi kuna shida mingi sana kuliko nguruwe. Vile mimi naona kuna shida mingi sana kuliko nguruwe na kuvunja misalaba. Sawa sawa. So kwa imani ya Kiislamu hii kama nguruwe na misalaba ndiyo ile kitu mbaya kabisa katika ulimwengu, ama kuna kitu ingine mbaya?
Kwanza kabla ya kukujibu, unaongea maneno mengi. Hii hadithi mimi mwenyewe na maswali ndani kabla ya kukujibu maswali yako. Hebu mwalimu rudia 3:55.
Aya inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Twende hiyo hiyo hadithi, tusiende kwa aya.
hadithi Narrated Abu Hurairah radhiallahu anhu, Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, the son of Maryam alayhi salam, will shortly descend among you Muslims.
Ndio. Aha. Na. Aha. Isa the son of Maria. Ndio. Mpatie huyo. Kabla ya kujua kama nguruwe ni mbaya ama msalaba ni mbaya. Unaona eh?
Aha.
Kuna swali pale juu.
Sawa.
Huyu Yesu akirudi atateremka katikati ya nani?
Yes. Kwanza, sawa, hiyo ni nukta ya kwanza kwa Waislamu. Tuende.
Subiri. Kwa nini ateremke katikati ya Waislamu asiteremke kwa Wakristo?
Wacha tusome hadithi iendelee ikisema.
Hakuna kuacha. Hiyo ni hadithi hiyo hiyo tu, na hatuwezi tukaruka nukta moja twende kule chini.
Sawa. Sawa. Nukta ya kwanza, sawa.
Tunaenda taratibu. Subiri, tunaenda taratibu.
Ndio.
Kinachomfanya Yesu ashuke katikati ya Waislamu asishuke katikati ya Wakristo ni nini?
Huyu ni Isa kwa imani ya Kiislamu, anashuka kwa Waislamu kwa sababu kwa imani yenu ni Muislamu.
Kwa hiyo tunayemzungumzia ni Isa.
Safi. Ambaye anashuka kwa Waislamu
Subiri kidogo, subiri, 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 subiri. Kwa hiyo tunayemzungumzia ni nani?
Isa.
Sio nani?
Tuko kwa Korani, tuko kwa Biblia.
Ngoja, hata mimi najua tuko kwa nini, tuko kwa Qur'ani.
Kwa Korani.
Nyinyi mna tatizo. Wakati ambapo mnapoona kibano teremka chini. Subiri kwanza. Ametaka teremke chini, hakutaka. Nikamwambia hatuteremki. Maanake hapa kuna nukta. Kwa nini Yesu aje ateremke katikati ya Waislamu?
Sawa, nimekuambia ni kwa sababu ni Muislamu kwa imani.
Kwa subiri kidogo, subiri. Subiri. Kwa sababu ni subiri, kwa sababu ni nani?
Sawa. Kwa sababu ni Muislamu.
Waislamu takbir. Kwa hiyo subiri, subiri.
Hapa kwa
Ngoja hapo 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 hapo. Kwa hiyo Isa anateremka katikati ya Waislamu kwa sababu ni dini gani? Kwa sababu ni dini gani?
sasa tena umeenda kwa dini.
Ndio mimi nakuuliza.
Nimeuliza kwa imani hapa inasema Isa anashuka.
Angalia, hatuzungumzi imani. We imani yako naacha kanisani, yangu naacha msikitini. Hadithi umeitoa mwenyewe.
Ndio nimesema Isa, tulia, wacha nikujibu ndio uendelee.
Ulipo ngoja, ulipo
Isa mwana wa Mariam, Isa mwana wa Mariam, na narudia, anashuka kwa Waislamu sababu ni Muislamu.
Waislamu takbir. Kwa hiyo kumbe Yesu siku zote nani?
Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiliza. Nimesema Isa mwana wa Mariam. Hapo ndio tuko.
Angalia, subiri, subiri.
Hapo ndio tuko.
Huyo Isa mwana wa Mariam ni nani?
Asi ndio huyu kwa Korani mwenye anashuka.
Ambaye dini yake ni nani?
Kwa Korani ni Muislamu.
Asante, asante.
Huyu ni Muislamu.
Kwa hiyo huyo ni dini gani?
Huyu ambaye anashuka kwa Waislamu ni Muislamu.
Kwa hiyo tunayemzungumzia ni yupi?
Ni Isa wa Korani ambaye anashuka kwa Waislamu.
Asante, subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri. Sasa kwa sababu umesema kuna huyu ambaye ni Isa anateremka kwa Waislamu, naomba uwaambie watu, je, hawa wana wa Mariam duniani walikuwepo wangapi?
Wewe Abbas. Niwekee swali yangu nimalizie. Uniulize maswali yangu.
Tunaenda na nukta, ama sivyo Waislamu?
Sikiliza.
Wewe usilete ujanja.
Maliza maswali yangu.
Subiri, aliyetoa hadithi ni mimi, ni yeye? Si ni yeye ametoa? Sasa hauwezi ukaruka hadithi. Ninapokuhoji kwa hiyo hadithi, wewe ukasema sasa umejitenga tayari na hadithi. Kwanza nukta ulitaka kuruka kwa kusema tuteremke nini chini, nikakwambia mchezo kama huo sitaki, kuna point hapa. Sasa tulipouliza point ukajitenga tayari, tayari ashajitenga na nani? Na Isa.
Bado hadithi hajajitenga nayo, lakini tukiteremka atajitenga na hadithi. Ushaona? Sasa anaambia watu kwamba huyu kwa Qur'ani ni Muislamu. Swali, kwani duniani hawa wana wa Mariamu unavyojua wewe walikuwepo wangapi?
Sasa Mariam kama jina imejaa kwa dunia, wana wa Mariam wamejaa. Kama hivyo ndio unauliza swali yako, wana wa Mariam wamejaa dunia.
Haya, mpatie huyo, mpatie huyo, mpe huyo, mpe huyo. 19:34 Qur'ani. Sisi hao wengine hatujui, sisi hao wengine hatujui. Sisi ule tunamzungumzia ndio huyo tunaijua. 19:34. Wewe usilete ujanja. Mkishapata kibano ule Muislamu, huyu Mkristo, kazi yenu kutenga baina ya manabii. Unaona, ukiwapelekea Ibrahim, huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Yaani ujanja, ujanja, ujanja. 19:34.
Qurani ya Kiingereza ama Kiswahili
Twende. Yeyote ayalete hata ya Kiswahili.
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Mtende. Naam. Huyu ama hawa, huyu ama hawa, huyu patie huyo.
huyu
Huyu ni wangapi?
Huyu ni mmoja,
Kwa hiyo wana wa Mariamu walikuwa wangapi?
hajamaliza andiko, tunaongea kuhusu nani?
Aya, twende, twende.
huyu ndio Isa Maryam,
Hiyo bin mpe huyo. Huyo ni nani?
Uko kwa Korani bado. Mimi sikiliza, Isa mwana wa Mariam ndio tumetoa hadithi.
Huyo ni nani? Aya, mpe huyo. Mpe, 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 mpe.
Nijibu swali yako.
Mpe, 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 mpe. Mwalimu, si alitoa Noble?
ndio
Soma Noble na usifunge ile hadithi.
inasema
Ndio. Wewe usilete ujanja. Tunayemzungumzia Yesu, na Waislamu tuna imani Yesu atafanyaje?
atarudi,
Na Wakristo wana imani Yesu atafanyaje?
atarudi
Lakini sisi tuna ushahidi kwamba Yesu atarudi katikati ya nani?
Waislamu,
Sasa mimi nataka nimbadilishie kibao, atutolee andiko kwamba Yesu anayemjua yeye atarudi katikati ya nani? Wakristo.
Kristo kabisa.
Ndivyo sivyo? Tumalize nukta hii, twende next. Hakuna kuruka hapa.
Alafu Masihi pia amekuja, Masihi pia amekuja, namuona Masihi hapa.
Twende. Twende.
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, Quran 1934 reads, such is Isa son of Maryam, Maryam,
Ndio. Twende. Son of such is Isa son of, twende.
Maryam, such son of Maryam. It is a statement of truth.
Aya, mpe huyo. Kwa hiyo sisi tunamjua Isa son of Mariam, sisi hatuna shida.
Sawa, hakuna
Huyu Isa tunayemwongelea atakuja katikati ya nani?
huyu ambaye tunaongelea anakuja kwa Waislamu.
Subiri, subiri, subiri.
Situmalize hii. Situmalize.
Tumalizi. Tunataka nukta. Wewe ushatenganisha.
Sawa.
Subiri. Maadamu umetenganisha, lazima tufanye nini? Turudi pamoja.
Haiwezi shikanisha East na West, haiwezi.
Ngoja, subiri, subiri, subiri. Isiwe mimi nazungumza mwingine na wewe unamjua mwingine, ama sivyo? Kwa sababu saa hizi anatenganisha, baadaye atataka kufanyaje? Kuunganisha. Kwa hiyo nataka kujua kama ni yule yule ambaye kwamba mimi naongea ndio unaongea.
One.
Swali la kuuliza, unaamini Yesu atarudi kweli?
Sikiliza. Sikiliza.
Swali la kuuliza, je, unaamini kama Yesu atarudi?
Tulia, si utulie. Nimekuja nikapewa mic. Nikaambiwa niulize swali. Nikaambiwa niulize swali. Nikauliza swali, badala ya kujibiwa sasa tena umerusha maswali.
Mimi nakujibu na angalia, subiri, subiri, sijibu swali wakati napokujibu wewe unatenganisha.
Sikiliza, jibu swali yangu. Mimi najibu maswali yako.
Jameni, mimi subiri, subiri kidogo.
Haya, sawa.
Mimi namjibu taratibu, lakini analeta nini? Ujanja, sio?
Haya.
Mimi napofundisha huyu Isa anasema kwamba Isa ni Muislamu, bi maana Yesu si nani? Si Muislamu, ndiyo kauli yake. Hata kama kutasubiri.
Haya, sasa sikiza.
Sasa huyu Isa anarudi katikati ya Waislamu. Swali kwako, je, una andiko Yesu atarudi katikati ya Wakristo?
Haya, ngoja kabla nikujibu hiyo, nikuuliza nini?
Kwanza unajibu.
Haya, nakujibu, nimekuuliza nini? Ndio nijue kama unanifuata. Nimekuuliza nini?
Wewe umeuliza swali kwa hadithi, swali kwamba je, haya mawili ni makosa?
Swali gani?
Na mimi nikauliza swali, kwa nini?
Haya, tulia. Ya pili niliuliza swali mbili. Ya pili.
Mimi sijui nyingine.
Si unasikia? Sasa wewe hata nimeuliza hivi.
Subiri kidogo. Ngoja, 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 ngoja.
Nimeuliza.
Angalia Jose, sijatoka kwa hiyo hadithi jameni.
Sasa haujatoka na hujui nimekuuliza nini.
Ngoja, subiri. Nataka tuelewane jameni. Hadithi aliyoisoma Jose, nimetoka ndani, niko ndani.
Haya, sasa nimekuuliza.
Mpatie huyo, rudia hiyo hadithi.
Tulia, tulia. Isirudie tena.
Hairudiwe.
Nimekuuliza nini? Nimeuliza nini?
Na mimi nakujibu na unakataa.
Ndio nauliza, nimeuliza nini?
Mpatie huyo.
Sasa wewe
Subiri, subiri, subiri.
nimeuliza maswali yangu mawili.
Subiri, subiri. Mpatie, mpe huyo mic, mpe huyo mic. Wewe usilete ujanja. Anakuja na hadithi ndefu kweli. Kwa hiyo hadithi kuna nukta. Hizi nukta anataka turuke ili aende chini, wakati juu kuna maswali. Kunaendanga hivyo. Mimi sijaelewa juu. Ndio maana nataka kuelewa juu. Wewe unaona juu nakupa kibano, namna mlivyo tu katika Biblia ikikupa kibano, hii aya sitaki, nataka ya chini. Ndio maana akasemaje kwamba nyinyi mnakubali baadhi ya aya na mnakataa zingine. Ndiyo tabia yenu. Sasa wewe umekuja na hadithi, hiyo hadithi ni ndefu, pale juu kuna nukta. Mimi wakati nakuuliza ukaleta ujanja kwamba Isa ni Muislamu. Waislamu tukakubali kwamba Isa ni nani? Muislamu, si ndio? Si tumefika vizuri? Sasa ni yeye atuambie huyu Yesu ni nani? Huyu Isa atateremka katikati ya Waislamu. Yeye atuambie, je, Yesu atateremka katikati ya Wakristo? Unajibu hiyo, tunaenda nukta next. Kwani shida iko wapi?
Unajua, naona tumesahau. Kauliza mambo ya nguruwe na msalaba na jizia.
Kwisha.
Basi.
Na hiyo iko chini, tunaanza juu. Ama hebu warudie ya hadithi.
Usishinde ukirudia. Mimi nasoma andiko langu ndio turudi kwa hadithi, sababu hapo ndio mnatoroka. Na maswali yangu ilikuwa hivi.
Nani
Tulia, tulia. Maswali yangu ilikuwa hivi. Misalaba na nguruwe. Is this the worst? Hii ndio mbaya kabisa. Ile Isa anakuja kudili nayo. Tulia. Namba 2, anahukumu watu wote na hatachukua jizia kwa sheria ya Quran, sababu kila mtu atasilimishwa. Sawa sawa. Qurani inasema, tulia.
angalia, angalia.
Qurani inasema hakuna kulazimishana katika dini.
Subiri.
Kwa nini unaogopa kuenda huko?
Jose, do not be selective. Hebu rudia hiyo hadithi.
Sasa
Hadithi rudiwe. Don't be selective. Hiyo hadithi iko hapo hapo. Wewe unaleta mchezo gani? Yeye hadithi ni ndefu. Ushaona? Ati nukta yote tuache. Ile nukta nataka kuuliza swali. Kwa nini unakuwa selective? Hii sio Biblia. Wewe ukitaka kuwa selective kwa Biblia it's okay. Rudia.
Mwalimu, mimi nitasoma mahali akifika watu watalazimishwa kuwa Waislamu, alafu hapo.
Atuoneshe. Ngoja mwalimu, tunaenda taratibu. Hii nukta lazima ieleweke. 3:55, twende polepole.
Inasema
Wewe huwezi kuja hapo upoteze muda wa watu ati unasoma hadithi. Aliyekwambia uingie kwa hadithi ni mimi. Si umekuja naye mwenyewe. Sasa usinichagulie. Rudia.
Narrated Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna the Messenger sallallahu alaihi wasallam said,
Twende polepole. Narrated Abu Huraira radhiallahu anhu, Allah's messenger said. Hii ndio hadithi amekuja nayo. Nini? Twende.
by him in whose hand my soul is,
By him. Unaona, by him whose hands my soul is. Twende.
that is Allah, surely Isa, the son of Maryam, alayhi salam, will shortly descend among you Muslims.
Surely Isa ndio. Unaona? Hadithi ndio hiyo, sio hiyo? Hadithi ndio hiyo, sio hiyo? Kwa hiyo imeanzia juu, na mimi naifafanua kuanzia juu. Nikamuuliza, je, kwa nini Yesu ateremke katikati yetu? Akaruka kwamba huyu hamjui, huyu ni Muislamu. Kwa hiyo anatenga, bimaana kwamba hapa anatenga huyu Muislamu, huyu mwingine Mkristo. Ndio mimi nataka kujua huyu Yesu ambaye unaijua wewe atateremka katikati ya Wakristo? Mpe hapo, ndio pointi iko. Jibu, tunasonga.
Ndio usitoroke swali yangu, kwa sababu najua unatoroka. Mathayo 25:31. Sababu najua unazunguka hivi upoteze wakati, ndio usijibu.
Na tena hii mambo unasema ati Waislamu hapa iko kwa mabano, hata haiko. Sikiliza 25:31 soma.
Nini hiyo? 25:31 Mathayo. Kondoo na mbuzi. Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote watukufu pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Mataifa yote watakusanywa mbele zake, naye atawatenga kama mchungaji anavyotenga kondoo na mbuzi.
Huyu ambaye ako hapa akishuka, mataifa yote yatakusanyika mbele yake. Sawa sawa. Huyu ambaye ako kwa Biblia, ndio maana nilikuambia tudili na hii kwanza, tumalize hii.
Subiri, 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 subiri. Sijakuuliza nani watakusanyika mbele ya Yesu. Subiri, nimekuuliza hivi, atateremka katikati ya nani?
Unauliza anashuka wapi? Katikati ya watu wote, mataifa wote.
Watu hayampe mwalimu.
Sikiliza, sikiza, sikiza.
Ngoja, ngoja.
Sikiza, angalia, usikimbie. Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote watakatifu pamoja naye. Kwanza huyo anakuja na malaika.
Ndio
Sawa sawa. Ndipo atakapoketi katika kiti chake cha enzi cha utukufu wake.
Ndio.
Kumbe hata ako na kiti cha enzi cha utukufu.
Aha.
Mataifa yote
Mataifa yote.
watakusanyika mbele zake.
Mpe huyo.
Sasa huyu ni mataifa yote.
Mpe huyo.
Ndio nilikuambia usimix hapa na hii.
Mpe, mpe. Mpe, mpe, mpe mwalimu. 25:17 Yeremia. Kwanza ameweka scratch ni bomoe hiyo. Wewe unafikiri ni mataifa mimi na wewe? Mataifa ya Israeli. 25:17 Yeremia. Nimeuliza simple question. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Waislamu Yesu atateremka katikati ya nani? Katikati ya nani? Wameshindwa kuthibitisha katikati ya Wakristo. Hauna andiko. Kwanza Yesu mwenyewe ajui Wakristo. Sasa soma 25:17 Yeremia, alafu tusonge mbele. Kwanza nukta ya kwanza ni kwamba Yesu atateremka katikati ya Waislamu, hatateremka katikati ya Wakristo. Maanake Ukristo Yesu hatambui. 25:17 Yeremia. Wewe unaingia hiyo hadithi unafikiri tumejadili miaka mingapi?
25:17.
Yeremia.
Ndipo
Ndipo
nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikanywesha mataifa yote,
nini? Twende haraka haraka. Unaona, nikanyesha nini?
mataifa yote
Mataifa yote, twende, ambao Bwana, kwa ambaye Bwana alinipeleka kwao, twende.
ambao Bwana alinipeleka kwao, yaani
Yaani sikiliza, mataifa, yaani
Yerusalemu
Waislamu takbir. Kwa hiyo hao si Wakristo.
na miji ya Yuda
Na miji ya Yuda na wafalme wa Yuda na wakuu wa miji ya Yuda.
na wafalme wake na wakuu wake.
Hiyo ndio mataifa inazungumziwa. Hiyo hata haikuwa jibu, lakini nakuonesha tu kwamba Yesu anateremka katikati ya nani? Waislamu. Endelea na hadithi. Waislamu takbir. Twende na hadithi.
Inasema,
Naam.
by him in whose hand my soul is, surely Isa son of Maryam alayhi salam will shortly ascend and descends among you Muslims.
Hey. Naam. Hey. Unaona, will shortly descend among you Muslims. Twende.
Amekiri na kukubali kwamba Yesu ni Muislamu.
Yesu Muislamu amekiri, twende.
And will judge mankind justly by the law of the Quran.
Hey. Bye. Nina swali nipe. Yesu atahukumu kwa nini?
Haya, ngoja kidogo. Anahukumu na Korani.
Asubiri ni yangu.
Nauliza hivi, tulia tulia. Mankind ni nani?
Maana watu wote.
Mankind ni nani? Mankind ni nani?
Watu wote.
Ndio nilikuwa nakuambia.
Asante, subiri.
Unaingia unatoroka.
Subiri, angalia, angalia sasa, scratch.
Tulia, sikiza.
Angalia sasa.
Sikiza basi.
Subiri, kuna kujaji ngoja, ngoja.
Mankind Muslim, ukasema Muslim, tena akasema mankind.
Ngoja. Ngoja, si ndio sasa ufahamu wako si ni kidogo, kwani shida yangu? Jameni, mimi nimeenda nimeshukia KFC. Sawa? Nimeshukia wapi? KFC. Kwa hiyo niko hapo. Lakini nitafanya nini? Nitaongea na watu wote wa nini? Waislamu. Very simple. Yesu atashuka katikati ya nani?
Waislamu. Wakati huo kutakuwa kuna Waislamu, kuna Wakristo waliopotea, kutakuwa kuna Mayahudi, kuna makafiri, kuna nani, wote watakuwapo. Kwa hiyo ikitokea kesi, Yesu anahukumu na nini? Qur'ani. Myahudi anahukumiwa kwa Qur'ani, Mkristo anahukumiwa kwa Qur'ani, kafiri kwa Qur'ani na Muislamu kwa Qur'ani. Nani anahukumu? Isa. Swali, kwa nini Yesu hakuhukumu kwa Biblia?
Umefanya vizuri sana. Ule anahukumu ni nani? Ule anahukumu ni nani?
Yesu.
Asante sana.
Kwani tuna shida gani? Kuna majaji hapa anahukumu?
Anahukumu ulimwengu wote.
Hiyo hiyo nakuuliza swali.
Wewe majaji wanahukumu ulimwengu wote.
Hatuna shida. Angalia, angalia.
Mahakimu wanahukumu ulimwengu wote.
Kwani subiri, subiri.
Yesu pekee, huyu pekee ndio anahukumu ulimwengu.
Angalia, mpe hiyo, mpe, mpe, mpe. Sio ana, mpe, rudia hadithi.
Uliza swali.
Rudia hadithi. Sio ana, rudia. Ni kipindi hiyo tu.
Mwalimu tena anatumia Qurani
Anatumia Qur'ani. Sasa subiri mwalimu, unajua huyu anachekesha. Jamani, Muhammad alikuwa ni hakimu, si hakimu? Alihukumu Waarabu, alihukumu kila mtu.
kila mtu.
Sasa nini ajabu? Alihukumu Mayahudi walimwendea, aliwahukumu Wakristo walimwendea, aliwahukumu makafiri walimwendea, aliwahukumu Waarabu walimwendea, na Waislamu waliwaendea. Mbona Waislamu hatuoni kitu kikubwa?
Alafu mwalimu Nabii Isa anahukumu kupitia Qurani kwa sababu Qurani ni ya watu wote, ya ulimwengu mzima hii.
Ndio hii hapo point. Hebu asante mwalimu, point mzuri. Sirudie tena ya hadithi. He will
He will judge mankind justly by the law of the Quran.
hey, by mpe. Kwa nini swali?
Sasa yes.
Kwa nini Yesu asiitumie Biblia kuhukumu ulimwengu?
Nimesema kwa sababu hadithi iko ndani ya Qur'an. Ndiyo maana
Waislamu takbiri.
anashuka tulia, wacha kelele, tulia, tulia, tulia.
Mpe hiyo, mpe hiyo. Hakuna kitu kama hiyo,
Abass, wacha ushindani.
wala si ushindani.
Takbiri ni nini? Takbiri ni sadaka.
Nafurahi kwamba Yesu atahukumu. Angalia, nafurahi kwamba Yesu atahukumu Wayahudi, nafurahi kwamba Yesu atahukumu Wakristo, atahukumu makafiri. Kwa nini? Qur'ani.
Haya,
Subiri, subiri. Kwa nini aitumie Qur'ani?
nimekwambia tulia, tulia.
Ngoja, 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 hujanipa.
Nimetoa hadithi, nimetoa hadithi, nimeuliza swali, si ndio?
Tunateremka, usiwe na haraka.
Kwanza nimesema
Angalia, jua haijateremka.
hakuna shida, hakuna shida, sawa.
Aliyetoa hadithi ni wewe, mpe huyo.
Nasema tulia, nimesema hivi kwanza, niliuliza maswali mawili ambayo haujafikia.
Tunafika, hatutafika
Unapoteza wakati.
mpaka tuelewe. Mpe huyo. Wewe alikwambia utoe hadithi, unakimbia wapi? 1110 Qur'ani. Hii ndio sababu ya Yesu kuhukumu. Kwa nini? Kwa Qur'ani. Hawezi akaitumia Biblia. Hakuna kitabu duniani inaitwa Biblia, na anajua hakuna kitabu kinaitwa Biblia. Kama ni Taurati iliharibiwa, kama ni Injili ni maneno ya watu. Yesu atatumiaje hiyo kitabu? 1110. Alafu endelee na hadithi.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake kinasema, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake.
Naam. Kwa yakini tulimpa Musa kitabu. Sasa unangoja Yesu atumie kitu na ikhtilafu? Hawezi akatumia hiyo kitabu yenu ina shida, hawezi akaitumia. Kwa hiyo Yesu anaitumia Qur'ani kwa sababu Allah anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeteremsha Qur'ani na sisi ndo tumeilinda. Bimaana iko hivyo mpaka Yesu akirudi aitumie hiyo Qur'ani. Mwalimu, endelea na hadithi. Siku nyingine asije hapa nayo. Yusufu kuna siku alikuja alipata kibano hajawahi rudia. Acha nimfundishe mwenzake. Shapata kibano arudi tena. Tangu siku hiyo Yusufu hajauliza. Huyu aliteleza hakuwa. Twende.
As a just ruler,
Subiri. Atakuja kama nani?
just ruler,
Just ruler, atakuja tu kama kiongozi, hatakuja kama nabii. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesemaje? Amesema wama kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatama nabiyyin.
nabii.
Kwa hiyo Yesu aweza karudi kama nabii.
Yesu anarudi tu kama kiongozi peke yake, just a ruler. Kwa hiyo kwa sababu za ruler ndio sababu anahukumu na nini? Qurani. Lakini huyo alikuwa amefurahi, anahukumu ulimwengu mzima. Ulikuwa unafikiri Mungu
Anarudi
wajua, alikuwa anafikiri ati Mungu.
kama kiongozi mwadilifu,
Ndio sababu mimi nataka kufundisha watu. Wewe unataka kukimbia, nimeuliza nini? Twende mwalimu.
kama kiongozi mwadilifu.
Ndio kiongozi tu, ndio.
He will break the crosses.
He will break the what?
Cross.
Mpe huyo. Kwa nini Yesu avunje misalaba na mnasema alikufa msalabani?
Na sikiliza Abbas, nadhani hatuelewani. Ukiongea ongea mambo ya Isa. Sawa sawa. Qurani inasema Isa anashuka, hadithi inasema Isa anashuka kwa Waislamu. Sawa. Anahukumu na Qurani. Sawa sawa. Huyu Isa ndio hakusulubiwa.
Subiri, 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 subiri.
Huyu ndio hakusulubiwa.
Ngoja, ngoja. Kama mimi sijasahau, dakika 3 iliyopita alishangilia kwamba Yesu anahukumu nini? Kwa hiyo ana ulimi ngapi?
Nimekuambia
Subiri kidogo, subiri. Watu wanakusikiliza. Jamani, it's in the record. Sawa, tumekurekodi. Ako na ulimi ngapi? Ndiyo maana mwanzo nilisema nataka kujua kama huyu Isa ndiye Yesu, kwa sababu sikutaka baadaye ukiona uzito ni Isa, ukiona mteremko ni Yesu.
sikiliza, kutoka mwanzo.
Ngoja, subiri, subiri.
Kutoka mwanzo, sikiliza, pahali uliniulizia anashuka wapi, hapo ndio tuliseparate. Nikatoa Mathayo 25:31. Nikakwambia huyu anashuka na malaika na anashuka kwa watu wote. Tafadhali, nikakwambia sikiliza, mataifa yote, whatever itakuwa, huyu atakuwa na malaika zake, ako kwa kiti cha enzi, sawa sawa, na anabagua watu.
Kuna watu wote. Subiri, subiri. Na mataifa ni nini? Whatever itakuwa. Asante. Subiri, subiri. Asante, asante. Asante. Asante, asante, asante.
Tulia.
Sasa subiri, subiri.
Sasa
Kwa hiyo kitabu atateremka kwa mataifa, sio kwa Wakristo.
huyu anateremka kwa mataifa.
Asante. Kwa hiyo sio kwa Wakristo. Ngoja, tumesoma mbali na usinirudishe nyuma.
Mataifa ni nani? Ndio nimekuambia.
Mataifa pale imesema ni Wayahudi, na Yesu alituma wanafunzi wake kwa wale makabila 12 ambayo ndiyo mataifa 12.
Akishuka, sikiliza.
Kwa hiyo kama atateremka kwa watu wake Waislamu, mbona sina shida. Muhimu ni kwamba we Mkristo ambaye uko hapa unamtegemea Yesu arudi kwako. Huyu tayari amezungumza kauli mbili. Kwanza amesema Isa ni Muislamu kwanza, na akakubali ateremka katikati ya Waislamu. Pili akasema Yesu si Mkristo, atateremka katikati ya Mayahudi. Mkristo huyu ni mchungaji.
Abas,
Ngoja, umesema kama subiri, ngoja, ngoja, umezungumza, umezungumza.
sikiliza, usiniweke maneno, usiniweke maneno, usiniweke maneno, usiniweke maneno tafadhali.
Ngoja, mataifa
Kama wewe ni mkweli, tafadhali usiniweke maneno, usiniweke maneno.
wapi Yesu anateremka katikati ya Wakristo?
Sikiliza, sikiza, shuka wapi?
Ngoja, ngoja,
Kwa Waislamu. Sikiza, hii hadithi imesema vipi? Isa anashuka wapi? Isa anashuka wapi?
Ngoja, ili nisikuweke maneno. Wapi aya Yesu anashuka katikati ya Wakristo?
Sasa sikiza, ndio nimekuambia usiniweke maneno. Hadithi ikasema Isa anashuka kwa Waislamu, ahukumu kwa Qur'an.
Waislamu hatuna shida, hadithi na tunakubali
Tulia, ni mimi nimesema, ni mimi nimesema, ni mimi nimesema, hapana, ni mimi nimesema Isa anashuka.
ni hadithi.
Hadithi basi.
Asante.
Ukiongea sema hadithi imesema, usinitaje.
Katikati ya asante, asante. Sasa wewe nachotaka hivi, hadithi imesema Isa anateremka katikati ya Waislamu.
Usiniweke maneno. Haya,
Tunataka Biblia yako iseme kwamba Yesu anateremka katikati ya Wakristo.
haya, tulia. Biblia ikasema, mimi nilitoa Mathayo 25:31. Najua unazunguka tu, hutaki kujibu swali. Sikiliza. 31 ikasema, tulia.
Irudiwe, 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 irudiwe.
25:31 ikasema hivi.
Ikisema Wakristo tu, na Wakristo mlihudhuria, mkisikia Yesu anateremka kwa Wakristo semeni haleluya. Hamkusikia, mtulieni, mkuje pale moja moja tuwasilimisheni.
Mwalimu, kulingana na hii aya, Yesu ni racist, anabagua watu.
Rudia hiyo kabisa. Mbaguzi kwanza.
Alafu ya pili, haisemi hapa duniani, hii ni kesho akhera.
Ndio hiyo. Kwa hiyo anatuletea habari. Hebu rudia sasa. Tukisikia tutu Mkristo ama katikati ya Wakristo, Wakristo haleluya.
Inasema
Hamkusikia, subiri, hamkusikia Wakristo Kujeni pale mmoja mmoja, pigeni shahada. Huyu anawadanganyeni. Rudia mwalimu.
Inasema hivi, hapo atakapokuja mwana wa
Ndio hapo atakapokuja. Unaona, atakuja mwana wa nani?
Adam
Atateremka ama atakuja?
atakuja katika utukufu wake
Subiri, anakuja kwa utukufu, sio anateremka duniani. Twende ahera, sio sasa, mambo ya kesho.
akhera hiyo.
Twende.
Na malaika watakatifu wote pamoja naye,
Unaona, anakuja na malaika, sio anateremka na malaika. Twende.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Ataketi katika kiti cha utukufu, na watu wote watakaokuwa peponi watakuwa na viti vya utukufu. Hata Waislamu watakuwa na viti vya utukufu. Ushahidi Qurani 76 aya ya 10. Waislamu watakaa katika viti vya enzi, wanaangaliana wakizungumza habari za wepi, za duniani. Kwa hiyo pale kiti cha utukufu isikushtue ndugu yangu. Twende mwalimu.
na mataifa yote watakusanyika mbele zake.
Mataifa watakusanyika pale, sio kila mtu, ni Banu Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kila nabii mbele yake watakusanyika umma wake. Hata kwa Muhammad watakusanyika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Ibrahim watakusanyika, kwa Adam watakusanyika, kwa Daud watakusanyika, kwa Musa watakusanyika, kwa Yesu watakusanyika, na kwa Muhammad watakusanyika. Waislamu takbir. Sasa Yesu atawabagua. Huyu anafikiri ni kuhukumu, sio hivyo. 75:22. Yesu atajuaje huyu ni mbuzi? Yesu atajuaje huyu ni kondoo? 75:22. Nitamaliza, mimi ndiyo nafafanua. 75:22 Qur'ani. Yesu anajuaje huyu ni mbuzi? Yesu anajuaje huyu ni kondoo? Sio kazi kubwa, ni kazi kidogo tu. Hata Muhammad atajua huyu ni mbuzi na atajua huyu si mbuzi. 75:22. Sasa kuna watu wengine hawaeleweki hapa. Muhammad atahukumu.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, nyuso nyingine siku hiyo zitang'aa
Twende nyuso nyingine. Unaona kuna nyuso zitang'aa kweli kweli, zinamtazama Mola wao.
kweli kweli, zinamtazama Mola wao au neema alizowapa, na nyuso zingine siku hiyo zitakunjana,
Twende na nyuso zingine zitakuwa vumbi. Wale waliofanya vizuri watakuwa wanang'aa. Kwa hiyo Yesu katikati ya watu wake waliong'aa, anajua hawa ni nani? Ni kondoo. Wale ambao nyuso zao ni nyeusi watajua hawa ni nani? Ni mbuzi. Sasa huyu anafikiri ati ni Mungu anahukumu. Watu watajulikana kwa nyuso, wazuri watajulikana, wabaya watajulikana. Endelea tuone itamsaidia nini.
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio na ndio hivyo, na ndio sababu imeleta 75:22.
Tuendelee mwalimu.
Bi maana pale hakuna kazi kubwa. Wazuri watajulikana, waovu watajulikana. Hata Yesu amesema katika Mathayo 13:43, wenye haki watang'aa kama jua. Twende.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Twende.
Kisha mfalme atawaambia walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
Unaona, njooni mliobarikiwa na nani?
Baba yangu
Sio Yesu. Waliobarikiwa na nani?
na Mungu.
Twende.
Hawa Waislamu hao,
Ewe Waislamu, tena si Wakristo wala Mayahudi.
urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Mwalimu, teremka 41, 41.
41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wa kushoto,
Kisha akina Yusufu, subiri, ataambia kina Yusufu, kina Jose na kina Daudi. Maana hawa Waisraeli jameni, atashangaa weusi tena wametokea wapi? Mimi niliyotumwa kwao weupe. Sasa ataambia kina Jose, Yusufu na Daudi nini?
walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu
We Yusufu na Jose, ondokeni kwangu.
mliolaaniwa,
Kwanza nyinyi wenyewe laana, mnasema Yesu kalaaniwa, nyinyi wenyewe laana. Twende.
mwende katika moto
Wa milele hiyo.
Aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Mimi naenda kumng'oa na Ibilisi.
Umefanya vizuri ya basi. Andiko ambalo limetoka, tumeambiwa watakaowekwa mkono wa kulia atawaambia njooni mliobarikiwa na Baba yangu, ataweka kondoo mkono wake wa kuume. Ukisoma Zaburi 100 inasema hivi katika 3, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Yaani ukisikia neno limetumika kondoo, hata ukisoma Ezekieli 34 itakuambia kondoo ni watu, watu, watu.
Asante. Mpe huyo, mpe huyo.
Sasa tulia, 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 tulia.
Ngoja, acha uongo. Mpe huyo. Hakuna mahali kondoo ni watu. Mpe huyo.
Ngoja, ngoja.
Hakuna. Mpatie.
Sikiliza.
Hauwezi.
Zaburi 100, ngoja, Zaburi 103.
Ngoja. Soma.
100 isomwe 3.
Isome. Wewe unasema kondoo ni watu, unataka kuingia wapi? Andiko iko wazi, kondoo ni nani? Biblia imesema. Sasa ati pia ni kondoo. Wewe unadanganya watu pia ni kondoo. Hebu soma hiyo tuone mahali ataingia.
Zaburi 103. Zaburi 103 inasema
Ati huyu ni kondoo tangu lini?
ni kwamba kumbe ni mbuzi.
Jueni kwamba
Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake
Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi. Unaona wazungumzaji pale, sio kila mtu. Daudi na watu wake wanasema sisi tu watu wake, twende
na kondoo wa malisho yake.
na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo waliotamshiwa Zaburi Daudi na watu wake ndio wanasema sisi tu kondoo tu watu wake. Unaona, sio kila mtu.
Yeremia hajasikia vizuri hapa.
Yeremia 50:17.
Yeremia 50:17
Wewe unataka kwenda wapi? Kwani wale Waisraeli si ni watu? Wewe unataka ututhibitishie wapi wewe ni kondoo? 50:17 Yeremia.
inasema hivi, Israeli ni kondoo.
Ndio Israeli. Mpe. Leta wewe pia ni kondoo.
Sasa wewe unasema Israeli ni nani?
Ni kondoo.
Ni kondoo. Kondoo ni nani?
Israeli.
Yesu amesema anaweka wapi?
Kondoo.
Sasa ukataka kujua, si imesema Israeli ni kondoo. Sasa wacha usikie Israeli ni nani.
Haya.
Waefeso 2 anzia andiko lake la 10.
Atoa andiko ambayo inapinga andiko ile ya Subiri, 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 subiri.
Hakuna pahali inapinga. Wewe sikiza.
Kwa hiyo wacha subiri.
Tafadhali jibu swali yangu.
Kwa hiyo wacha soma hiyo Efeso.
Uliza swali. Umeshinda ukizungumza.
Soma hiyo Efeso.
Jibu swali yangu.
Wewe soma hiyo Efeso.
Jibu maswali yangu.
Soma Efeso, sema ni kondoo.
Umetoka Nobo Koran?
Nasema hivi.
Umetoka kwa Koran?
Nakwambia hivi, soma pahali nasema wewe ni kondoo.
Sikiliza. Kwanza nimeuliza maswali.
Basi patia huyo.
Nisaidie na swali yangu.
Mwalimu, ngoja, mwalimu, rudia Yeremia 50:17.
Anasoma Waefeso 2 anzie 19.
Wewe unaanza ongea, una quote, unadanganya watu, hutaki soma.
Israeli ni kondoo.
Israeli. Subiri. Kwa hiyo hapa andiko iko wazi, Israeli ni nani?
Kondoo
Kwa hiyo ukisikia kondoo kwa Biblia ni nani? Kwa hiyo Yesu akibagua atakuwa anabagua Waisraeli na nani?
Israeli na wasiokuwa Waisraeli.
Ndio huyu sasa. Ndio maana nikasema hao Waisraeli wataambiwa ingieni huko, hao wasio Israeli wataambiwa endeni katika moto.
Ukisoma
Sasa wewe ukisema kwamba wewe pia ni kondoo, unatoa na andiko kwamba pia Jose ni kondoo, ama sivyo?
ndio
Sio kwa maneno.
anasema Efeso 2:11,
Ngoja Abbas, tafadhali. Mimi naomba hivi. Mlinipatia Nobo Koran, nikatoa hadithi, nikauliza maswali, nikauliza maswali.
Teremka. Subiri. Moja. Mwalimu.
Sasa saa hii unatoroka nini?
Ndio hiyo.
Unaogopa?
Wewe usipoleta shida utafika.
Hata maswali yangu haujui ni gani. Wewe uliuliza nini?
Mimi najua iko hapo kwa hiyo hadithi.
Uliuliza sawa, nijibu tukuje hapo.
Iko kwa hiyo. Haya, mpatie. Mwalimu, rudia pale juu.
Nakupatia mimi jibu niko nalo kwa Waefeso nakupa.
Ngoja, wewe unanizungusha wafikiri utanitoa. Mpatie huyo.
Sawa.
Mwalimu, rudia pale, hata as a just ruler. Twende. Ndio mimi nilikuwa nafafanua ruler.
he will break the cross.
Mpatie huyo. Nikakuuliza kwa nini Isa avunje misalaba?
Nikasema kwa sababu kwa imani ya Quran hajasulubiwa. Nimejibu. Kwa sababu ya imani 4157 anavunja misalaba kwa sababu hajasulubiwa kwa Quran.
Hebu rudia. Asante.
Kwa Quran.
Waislamu mpe huyu, mpe.
Kwa Quran. Ndani ya Quran.
Waislamu kunja ngumi, kohoa kidogo, fanya takbir. Allahu Akbar. Leo Kwa Yusufu kutaka kusukuma ajenda yake, kwanza amekubali Yesu Muislamu. Waislamu takbir. Akakubali kwamba Yesu atahukumu kwa Qur'ani. Subiri. Amekubali kwamba na Yesu naye akufanyaje?
Hakusulubiwa.
Waendelea kudiscuss jina, sisi tunamdiscuss character. He is discussing the name, we are discussing the character. That's where the difference is. I just want you to confess everything and everything tumeweka katika kamera. Leo Yusufu, wewe una bahati Jose, afadhali ungebaki kunywa kahawa kuliko uje hapo uangushe Ukristo. Islam takbir. Endelea na hadithi. Kuna haja gani wewe badala ukae kule kunywa sambusa na chai, afadhali kuliko enda kwa mahadhara mchungaji unaangusha Ukristo. Na wako hapo wanakuangalia. Na Wakristo shauri yenu. Kuna yule ambaye danganya watu wakafa. Huyu naye anawapotezeni, mtachomeka. Endelea na hadithi.
He will break the cross and kill the pigs.
Aha. Unaona tena ataua nguruwe. Ataua nini? Ataua nguruwe. Hiyo ndio kazi ambayo Isa alayhi salam atakuja kufanyaje? Atakuja kufanya. Akaniuliza kwa nini auwe nguruwe? Jibu, mpatie huyo mwalimu. 5:90 Qur'an.
Inasema 5:90 Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende
5
ama 5:3. 5:3.
5:3.
Hii ndio sababu ataua nguruwe.
Na inasema baada
Hiyo ni shindano taratibu kuanzia saa 10:30. Hii ndio sababu ukidungwa shindano kesho unawekwa hospitali.
inasema
5:3.
baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Mmeharamishiwa nyamafu
Mmeharamishiwa ni haramu, mmeharamishiwa nyamafu
na damu na nyama ya nguruwe.
na damu na nyama ya nguruwe, bi maana kwamba ile nguruwe haram, nyama yake haram, na ndio maana Yesu atakuja kuwaua kwa sababu Wakristo wanakula kitu haram, wakose kitu cha kula. Mpe hiyo ndio sababu.
Sasa najua hiyo itatupeleka njia nyingine, lakini mimi tulia, hiyo hadithi hii haya hata ikusaidii, sababu unaambiwa kwa dharura ufanye nini?
Kwa nini?
Aya, kwa dharura ufanye nini?
Una akili? Kwa nini?
Kwa dharura ufanye nini?
Kwa nini?
Ukule nini?
Kwa nini?
Ukule nguruwe.
Kwa nini?
Ukule nguruwe.
Kwa nini?
Wewe sasa umekatazwa.
Ngoja. Kwa nini?
Nasema kama uko na akili, sikiliza, kama uko na akili, aya inaanza kukuambia umeharamishiwa nguruwe.
Aha.
Alafu huku chini maliza inakuambia kama uko na njaa sana na hakuna kitu kingine ya kukula, kula hiyo nguruwe. Sasa Allah anakuambia, tulia, Allah anakuambia hiyo mbaya, ukikuwa na njaa na huna kitu kingine ufanye nini? Ukule.
Kwa nini?
Sasa hiyo nguruwe ni haramu.
Mpe sasa.
Hiyo ni haramu. Lakini hatuko huko. Tulia. Hatuko huko. Ngoja, ngoja, ngoja kwa twende kwa
Ngoja. Ngoja. Sikiliza, unauliza, hebu patie huyo mwalimu. Mwalimu Wafalme wa Kwanza 6:25, kama sijakosea.
Nipo
Kama nimekosea bahati yake. Kama sijakosea una bahati. Kama sivyo, kama nimekosea bahati yake. Kama sijakosea una bahati. Bali imekuja kwa dharura. Mungu amekupa wewe saizi hii basi. Kuna kitu kinaitwa emergency door. Ukitokea shida kwa emergency unaweza vunja ukatoka. Si ni kweli? Utakuwa na makosa. Kuna mtu atakuuliza, lakini umesimama hivi, hebu vunja, utakuwa na makosa huna. Kwa hiyo pale ni kwa dharura. Ni kwa dharura. Kwa Korintho nini? Wafalme wa Kwanza 6:25. Wafalme wa Kwanza 6:25. Kama sijakosea. 5.
6:25 Wafalme wa Pili.
Wa pili Njaa ndio hiyo wa pili.
Njaa
Asante mwalimu. Sasa sikiliza Waislamu, Wakristo sikilizeni. Nasikia huyu anasema kwa dharura. Sisi tunaambiwa tule nini? Tunaambiwa tule nini?
nguruwe
Sasa sikia wao kwa dharura. Kitabu naambia wale nini? Twende. Njaa.
ikawa kuu huko Samaria, na tazama,
Wapi? Ndio. Tazama.
wakahusuru
Wakauzuru.
hata kichwa cha punda
Unaona, kwanza walikuwa wanakula mpaka kichwa cha punda.
Twende.
Kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha
Kilipata kuuzwa kwanza, hata punda kichwa yake ilikuwa inauzwa kwa Wakristo. Twende.
na kibaba cha mavi
Kibaba cha nini? Cha nini? Kilifanyaje?
kwa vipande mavi ya njiwa. Kwani kuna tofauti? Si mavi tu.
Ati anataka ni najis, ni najis, hakuna mzuri. Twende.
Kwa vipande 5 vya fedha.
Waliuza mpaka maji vipande 5 vya fedha. Twende.
Ikawa mfalme wa Israeli
Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani
alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, nisaidie bwanangu mfalme.
nini? Ehe, twende.
Akasema, Bwana alipokusaidia nikusaidie mimi,
Ndio, twende.
ya sakafuni au ya shinikizoni?
Twende,
Mfalme akamwambia, huyu nani?
ndio,
Nini? Akajibu mwanamke huyu akaniambia, mtoe mtoto wako
ndio. Unaona, mtoe mtoto wako,
tumle
mtoe mtoto wako tumle leo na kesho na mtoto wangu.
tumle tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho.
Haya, sasa angalia Waislamu, niambieni, kati ya nguruwe ambayo inakupata na dharura na kula mtoto wako mwenyewe, gani imeharibu? Gani mbaya? Nyinyi mkule mavi, mle sijui nini, mle mpaka watoto wenyu. Hii uone 7:1 Mathayo, hii haizi ona 7:1 Mathayo. Kwa hiyo hatuna kifua, hatuna haraka.
Inasema hivi,
Hadithi umetoa mwenyewe, pointi yako ilikuwa pale. Sisi Waislamu tunakula kwa dharura, nyinyi kwa dharura mnakula vitu ambavyo hata havitajiki.
Yesu anasema msihukumu, msije mkahukumiwa
Ndio msihukumu. Na hiyo alituhukumu sisi tunakula nguruwe kwa dharura, na sisi tumemhukumu wao wanakula watoto kwa nini?
kwa dharura, kwa kuwa
Haya, subiri hapo. Waislamu takbir, Waislamu takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yaani Jose ametulia, hasemi siendelee na hadithi. Yaani sasa anapumua, anafanyaje? Anapumua.
Tukorofisha. Kwa sababu kwanza wewe si Mkristo. Neno Kristo ni jina la kupanga walilolitumia Wagiriki, si ni kweli? Alafu wewe ni mfuasi wa Mesaya, si ni kweli? Na sisi Waislamu ndio peke yake kitabu duniani tunajivunia kwa raha zetu kinachosema Yesu ndo Mesaya. Mpe huyo 471, na ukipata kitabu kingine ni chape viboko 100. Msome huyo 471.
Ngoja, umesema viboko ngapi?
Viboko 100. Ukipata kitabu kinachosema Yesu ni Mesaya unichape viboko 100.
Wamesikia?
Haya wewe unichape kitabu ukipata kinasema Yesu ni Mesaya, nichape viboko 100. Subutu. Unafikiri nabahatisha? Soma mwalimu wangu.
Eti huyu jamaa anasema nikupatie mshipi, ati nikupatie mshipi.
Sitaki mshipi mshipi, nataka viboko. Yaani unanichapa viboko 100 kama mzinifu.
Inasema
We nani wewe?
Qur'ani sura ya 4
Aya 171.
inasema bana, audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende mwalimu, changamka.
Enyi watu wa kitabu, msipinduke mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila ukweli.
Masihi Isa, Masihi Isa, Masihi Isa, Masihi Isa.
Ati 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 mpe huyo. Yaani ikipatikana andiko kama ile kwenye kitabu unachokijua wewe, viboko ngapi? Viboko ngapi?
Salim, unataka tu kuchapa viboko?
Viboko ngapi?
Si umesema 100?
Haya, mpe alafu nikuongezee hiyo 3:45 nimalizie hapo.
Haya, anayo.
Masihi Isa ndio peke yake kitabu kinachojua Yesu kapewa jina la Masihi peke yake Qur'an.
Alafu jitayarishe kwa viboko eh?
Soma mwalimu.
Inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hey, ndio.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, anakupa
ewe Maryam, Mwenyezi Mungu habari njema mtoto bila ya mume kwa kutamkwa neno tu La kukwambia ukazaa pasina kuingiliwa.
za kumzaa mtoto, bali litokana kwake Za bila, endelea.
Jina lake, jina lake, jina lake, jina lake, jina lake.
Ati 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 mpe aone. Hey.
Wapi hapo? Oh, Masihi ni
Ati jina lake Qur'ani imerudia zaidi ya aya 30 inasema jina lake ni Masihi. Qur'ani peke yake najipiga kifua, ukipata nichape iboko 100, mpe maiki. Nafikiri mimi nabahatisha.
ndugu yangu Salim. Kwanza nimefurahi kukuona, hujakuwa siku mbili tatu hivi.
Nilikuwa kidogo. Unajua mimi sina macho moja kama mimi niko na bibi hiyo.
Ngapi? Hapo kuna kazi basi.
Si ndio maana nguvu shaka.
Hapo una kazi.
Bibi tatu, wewe una moja tu.
Sasa kwa sababu umesema unataka viboko.
Akikohoa na wewe unakohoa.
Sasa kwa sababu umesema unataka viboko.
Si umenielewa? Akigonjeka na wewe unagonjeka. Mimi akigonjeka nakimbia kama ni Madina nakimbia Maka. Maka nikikuta kuko vizuri Jerusalem. Unaonaje hiyo raha? Ndio naona niko hivi.
Unarukaruka.
Wewe uone mimi na miaka 57 na ninakaa kama kijana.
Nakuona.
Nguvu shaka hizo. Alafu huko kwenye hiyo amepita una Alhamdulillah, mimi nashukuru.
Shukuru, shukuru. Kuna wengine wako na miaka 40, nashukuru.
Unajua nalelewa vizuri. Napata tu raha shaka.
Haya.
Na huko kuna 72 na ngojea mahurul ain. Wala hamitairi mimma yashtaun. Wewe wapi wewe? Njoo huku rafiki yangu.
Sasa
Shekha, ngoja kidogo. Hakuna starehe kubwa kama kitu Mwenyezi Mungu aliwaumbia wanaume, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisaa. Hakuna kitu tunachokipenda sisi kama shahawa kumalizia katika wake zetu. Tunapenda.
mnafurahi eh?
Tunafurahi sana. Kwani dunia yote imejaa nini?
Tusiingie huko sana kwa sababu muda pia umesonga.
Ngoja kidogo. Ah, sawa,
Kwanza umesema nikupige viboko. Kupiga viboko licha ya kuwa nakupa andiko.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Atusomee 1:40 Yohana.
Aya 1:40 Yohana. Jina lake Masihi. Subutu. Mvua inanyesha ya mawe na hakuna mawingu.
Inasema Andrea
Hey. Hey. Hey.
nduguye Simoni Petero alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu.
Ndio. Ndio.
Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake
Eh. Jamani, ngojeni muondokeni huyu. Ingawa ndugu zetu huwa hawafanyi vizuri, lakini Allah atakuja kubaini.
Petero alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu.
Ndio. Ndio.
Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi.
Ndio. Hakuna.
Wamemwona nani?
Tumemuona nani huyo?
Wamemwona nani?
Nani sijui Masihi.
Nadhani hiyo roli imekusumbua, andiko hujaipata.
Sijasikia mimi nimesema hivi jamani, sikizeni maneno yangu. Qur'ani peke yake ndio inasema jina lake ni Masihi Yesu au Isa Masihi, jina lake.
Sikutapi viboko, usiogope.
Hakuna kitabu kingine. Ngoja kidogo. Hii inasema walimuona aitwaye nani?
Haya, arudia tu haya kuanzia 40 40.
Nani huyo? Mmerudia. Na mimi kama Waislamu sio mmenielewa Kiswahili? Sisi nimesema Qur'ani ndio kitabu peke yake kinachosema jina lake ni Masihi Isa. Masihi jina lake. The name, his called, his name, Messiah, Jesus. Hakuna kitabu kingine. Na mnasema viboko 100 ni chapwe kama mzinifu. Lakini mtu asome tu reported speech. Hakuna. Bosi, tumesoma hii vitabu bwana.
Huyu hajakuelewa mwalimu labda.
Unafikiri hajanielewa? Hajanielewa. Kijani mimi tukitega vitu hapa tumeshapita. Haya, soma.
Andrea ndugu ya Simoni Petero alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu.
Hey. Hey. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Huyo.
Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi.
Ndio. Tumemwona Masihi.
Yaani maana yake Kristo.
Kristo tena.
Iko kwa mabano. Sasa tunasikia kwamba walimuona nani?
Na ndio nilikwambia 40.
Walimuona nani?
Wamemwona.
Masihi.
Sasa hii ni ripoti.
Sasa ni Masihi yupi anazungumziwa hapo kama si mwenye walimuona?
Sasa unajua ndio hivi. Rafiki yangu, mimi sikatai.
Naam. Naam.
Hawa wanaripoti wanasema walimuona mtu anaitwa,
Hii ni kitu wameona dhahiri, wameshuhudia.
wameona mtu anaitwa mtu nani?
Masihi.
Walimuona Masihi, no.
Walimuona.
Ni reported.
Ni kwa kidogo subiri, wakati hii inaandikwa alikuwa ashakuja na akaondoka.
Angoja, ni ripota? Subiri. Ngoja, ni kweli.
Kwa hivyo hii reported
Ni kweli mimi sikatai, lakini nasema katika hii iliyokuwa inasema jina lake
haina shida. Hii kwanza inasema kidogo, kitabu ya Qur'ani, hii kitabu ya Qur'ani si unabii huyo, si unabii kwa sababu tayari alikuwa ashakuja na akaondoka.
Qur'ani, sio hii Qur'ani inasema jina lake Kabla kwanza, ngoja, sio kweli, sio kweli, kweli sio kweli.
Tunaona hii ni eyewitnesses. Haya ni wamemuona.
Kwanza Qur'ani inasema, nakumbukeni malaika walipompelekea Mariamu habari njema ya kumzaa mtoto bila nini?
Naam. Nani? Bila ya baba.
Kwa hivyo nilikuwa ni maneno ambayo wanakumbushwa jambo lililokuwa limefanyaje?
Wakati wa maneno wanakumbushwa, wakati wanakumbushwa maneno, hiyo jambo ilikuwa ishafanyika.
Ni ishapita.
Si unabii.
Sio unabii.
Ba, sasa tumepatana.
Sijasema ni unabii.
Sasa hii kidogo.
Sikiza Daudi, nisikize.
Naam.
Sijasema ni unabii.
Naam.
Nimesema Qur'ani ndiyo kitabu peke yake duniani na mbinguni kinachosema jina lake.
Naam. Kwani imesema nini? Wamemwona nani?
Hiyo amesema amemuona Masihi, hajasema jina lake wala ni nani, wala hatujui ni nani.
Masihi. Sasa hujasikiza vizuri, hata nirudie pole pole.
Ngoja subiri, angalia, let me be clear.
Naam.
Mpe huyu.
Kidogo tu, kidogo.
Na kurudisha sitaongea, nitakuachia. 3:45 asikie kitu ninachokimaanisha. Yeye alikuwa hajui. Waislamu nataka tupanue kiwanja kidogo, turudini nyuma inshallah. Tupanue kiwanja ni kiwanja hivi. Na ukikosa Wednesday Sheikh Ibrahim atakuwa hapa, shauri yako. Utalala njaa, utakosa uhondo. Simba katika simba wa dawa.
3:45.
Allahu Akbar. Ni simba katika tusipaseke, mpeni cheo chake. Mtu kama amefanya kazi, yule bana anapambananga na wazungu mpaka anawafundisha kizungu. My friend, you are speaking English but understanding English is another. Msomali anafundisha mzungu, wewe uliona wapi? Mchezo chani kucheza nyinyi Waislamu. Allahu Akbar. Watu wanacheza bana. Yaani wewe ukijua lugha ya mtu alafu unamnyanyasa kwayo unasikiaje? Si unasikia raha sana? Yaani mzungu lugha yake kizungu, amezaliwa kizungu, amelala kizungu, anafundishwa na Msomali bahali yake kizungu. Nyinyi mnafanya mchezo shekhe. Hii dini raha sana.
Inasema Qurani 3:45 baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Endelea. Inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Jina lake mtoto huyo ni Masihi Isa.
Jina lake. Mpe. Hapo kuna tashwishi tashwishi hivi. Ngoja.
Sasa mimi hata sina shida na hiyo. Na shida iko hapa kwa sababu nasema huyu ambaye ametajwa hapa si yeye.
Daudi. Mimi sijasema hivyo.
Shida na hii. Alafu kitu kingine
Watu wanasema wamemuona.
kidogo. Kingine Masihi tunaona iwezi kuwa jina kwa sababu ni sifa ya mafuta, sawa?
Ati
Ni sifa, sawa?
haiwezi kuwa jina.
Ni sifa, maana yake mtu wa mafuta.
Ngoja sawa, huwezi kuniambia ni sifa kama haiwezi kuwa jina.
Kidogo kidogo ni sifa amepewa, ako na hiyo sifa kwa sababu ametiwa mafuta.
Ni
Sasa ametiwa mafuta.
Ametiwa mafuta na nani na anazaliwa akiwa Mesaya?
Ndugu yangu.
We hapo unanichanganya. Hapo unanichanganya. Atakuwaje ni sifa na inasemekana akizaliwa jina lake? Atakuwa kwani alitiwa mafuta akiwa wapi? Katika Lauhul Mahfudh.
Kidogo. Unauliza alitiwa mafuta wapi?
Basi sawa, tuache, lakini umeelewa Qur'ani is very simplistic katika kuelewa maana anakusudiwa nani?
Kidogo. Sasa hiyo hatupe shida nayo.
Subiri, anakusudiwa nani?
Shida iko hapa.
Subiri, anakusudiwa nani?
Najua ndugu yangu Salim, sikupigi viboko.
Mimi hata boss niko kifua mbele.
Imeshadhihirisha. Alafu tutasoma ingine pia kama hiyo hujaelewa pia tutasoma ingine.
Subiri, mimi sio kuelewa. Nimesema sikiza, wewe pengine ndio uelewi Kiswahili. Nimesema Qur'ani peke yake ndio inasema jina lake nani?
Sasa
Daudi usinizungushe.
hata
Nimesema Qur'ani peke yake ndio inasema jina lake nani?
hebu soma 4:25 Yohana tu hiyo kitabu sikie.
Sawa huu bwana.
Some Yohana. Yohana 4:20.
Sawa, ilikuwa ni mada yangu, maybe una swali mpya, alete swali lake. Najua hiyo tutakesha hapo.
Vitu na matia ya hiyo andiko usikie hata
Amalizia tumpe, lakini huwezi pata ati jina lake Masihi. Thubutu.
4:24.
Unyeshe mvua ya mawe na jua inawaka, hakuna hata leo mawingu.
4:25 anasema Yohana, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja Yeye atakufunulia mambo yote.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema naye ndiye.
Kwa hivyo yeye ndiye nani? Masihi. Hiyo iko wazi. Viboko sikupigi ndugu yangu, nimekusamehea. Siku ingine usirudie kusema hivyo bana.
Daudi narudia.
Umesikia amesema nani? Yeye ndiye Masihi.
Daudi.
Unless utake kubadilisha.
Mimi sitaki kubadilisha. Wala sisemi yeye siye.
Yeye ndiye.
Sijasema hivyo.
Kwa hivyo hapa imesema yeye ni nani?
Nafikiria Kiswahili. Can I speak a little bit of English?
Yeye ni nani? Ongea tu Kiswahili, wengi wanaelewa Kiswahili.
No, maybe unajua Mkristo usipomwongelesha Kizungu
Kiswahili ni nini?
Mwalimu, mwalimu, umemtishia.
ndio lugha ya wahai kwake.
Unajua uliposema hali yake anafundisha watu Kiingereza akakosa.
Ameingia baridi. Basi nimekusamehe. Kile alichokusudia Qur'ani inaweka wazi, Mariamu utazaa mtoto, jina lake ni Masihi Isa. Masihi sio Kristo, sio nini, jina lake ni Mesaya Kristo.
Haya. Sasa naam.
Na imerudia, sio aya moja, nimekupa aya mbili, nikuongeze ya tatu.
Sasa yeye nimesikia.
Sawa.
Sasa na hapa yeye huyo Masihi anasema yeye ndiye.
Lakini hii ni conversation.
Sasa
Mama anasema tunasikia mtu atakuja aitwaye Mesaya.
akiambia nani?
Yesu akasema mimi ndiye.
Yeye ndiye nani?
Umeona? Ni mama anasema, lakini hakuna mahali yote anasema jina lake Mesaya ama unaitwa Mesaya. Hakuna.
Kidogo.
Hakuna.
Yeye mwenyewe amesema yeye ndiye Mesaya.
Hakuna. Yeye anajitambulisha kwa sababu mama amesikia kila wakala, kitu ambacho hakina uhakika.
Si ndio? Silikuwa ni unabii, ni unabii mwalimu.
Kwa sababu si ni unabii gani? Kwa sababu mama si alikuwa anamjua Yesu.
Unajua kulikuwa na unabii ati Masihi atakuja.
Ngoja, alikuwa anamjua hamjui? Subiri. Alikuwa anamjua hamjui?
Hakuwa anamjua.
Sasa hakukuwa anamjuaje wakati wewe kama angekuwa anamjua angemwambia tumesikia kutakuja Mesaya, alafu Yesu amwambie ndimi ndiye.
Si wamepatana naye kwa kisima.
Na wako na mama. Jamani, hapa nimekuja nasema tumesikia kutakuja Mwalimu Salim, ama tuseme wacha niodoe.
Mwalimu,
Hapa tumesema Wednesday kutakuja nani?
Sheikh Ibrahim
Jamani, mnamjua Ibrahim hamumjui?
unamjua?
Jamani, mnamjua hamumjui?
Ndio.
Sasa akija hapa tulisikia Sheikh Ibrahim atakuja, alafu aseme mimi ndiye, mtakuwa mnamjua? That was my point of argument.
Mwalimu, unajua Biblia iko wazi mwalimu. Inasema kwenye 1:23 anaitwa hivi, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli.
Ndio. Ndio. Lake
Hakuna Masihi, hakuna Masihi hapa.
Naam. Kwa hivyo tumepatana, tumeshikana hapo ya kwamba anasema yeye ni
Hatujapatana, tumewachana. Vibokomia imeruka.
hapana, viboko mia iko kwa sababu kwanza yeye amesema yeye ndiye.
Lete swali, lete swali. Lete swali.
Sasa sijui kama swali yangu itaweza kujibika, naona kuna dakika.
Iko kwa nini?
Sasa swali langu lilikuwa tu rahisi na najua itajibiwa kwa sababu kuna walimu hapa.
Ndio.
Sasa nauliza hivi. Tunaona ya kwamba wanadamu wote duniani, wao wakiwa katika dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, dini ya Kibudha ama wasio katika dini yoyote, tunaona wote wanakuwa na hiyo hali ya kuonja mauti, tuseme watakufa eh?
Ndio. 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 Kulu nafsi dhaikatul maut.
Sasa
Kila nafsi, iwe baniani, awe Muislamu, awe mcha Mungu, awe nabii, awe rais.
tunaona muumba ni nafsi, lakini yeye haonji mauti.
Ndio.
Mwenye kuumba ni nafsi, lakini yeye haonji mauti.
Yeye hawezi kwa sababu ako abavu hapo.
Kwa hivyo ukisema kila nafsi utakuwa unakosea, si kila nafsi.
Hapa rafiki yangu, ni Qur'ani inasema kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, isipokuwa Mwenyezi Mungu ana nafsi, lakini yeye ndio muumbaji.
Sasa
Ni kama wewe kwako, subiri, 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 wewe uko kwako, umezaa watoto, si ni sawa?
kwa hivyo si kila nafsi. Naam. Ndio.
Una shamba, si kama unanielewa?
Nakuelewa.
Wakati unataka kuwarithisha watoto, wewe pia unarithi.
Hawezi rithi kwa sababu watoto ndio wanarithi.
Kwa nini urithi? Kwa nini urithi?
Si mali ni yako.
Sasa Mungu kulu nafsi na alizoziumba, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio aliziumba nini?
Naam.
Lakini nafsi yake haiwezi onja nini?
Haiwezi onja mauti.
Sasa acha hiyo yako.
Yeye hawezi kufa. Sasa twende kwa swali mara moja ndio tuokoe muda.
Kumbe umejua.
Tunaona nafsi zote zitakufa na tunasikia kuna siku ya kiyama katika vitabu ambavyo mnaamini, na pia katika vitabu ambazo tunaamini pia tunaona kuna siku ya kiyama.
Ndio. Ndio.
Kwa mujibu wa Waislamu wanasema ya kwamba kuna ufufuo. Kweli uongo?
Kabisa.
Haya, sasa kwa sababu Waislamu wanasema watafufuka na waende jahannam, hawa wengine ambao tunaona si Waislamu, sawa, nao hali yao vipi?
Hao ambaye si Waislamu
Hao wako kaburini hivyo tu,
wote watafufuka, hakuna mtu ambaye hatafufuka, sote tutafufuka wote pia tutafufuka.
watafufuka siku moja, watafufuka siku moja
Bana, litakapopigwa gurudumu, hebu mpe huyo rafiki yangu, mwalimu wangu, Qurani 43:68 kama sijakosea.
na anayo.
39. Very good. Hapa niko na kompyuta. Alafu ngoja kabla hujasoma hiyo. Waislamu.
Teni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.